Wanawake TV.
Naitwa Tulibako Baton Mwansasu, natokea Elico Foundation. Mimi ni kama nipo pale kama mtu wa communication na logistics. Na hapa nimekuja, tumepata mwaliko na watu wa Tamfi. Tamfi hawa ni partner wetu katika mradi mmoja ambao unadhaminiwa na watu wa MOT. Kwa ni watu ambao tumekuwa tunafanya nao kazi muda mrefu, tunafahamiana, lakini tuliona umuhimu wa sisi kuwepo hapa leo kwa sababu mbali na topic au theme iliyotuleta sisi kama watu tunahusika na renewable energy, tunaamini tutapata fursa mbalimbali au opportunity mbalimbali kujifunza kutoka kwa wadau wengine, lakini pia kuona namna ambayo tunaweza tukafanya kazi nao.
Nyie mnadili zaidi na miradi ipi hasa?
Okay, sisi tuna miradi mbalimbali, lakini kwa sababu nadhani naweza nikakuelezea michache. Sisi kama nilivyojieleza kwamba tunahusika na renewable energy. Renewable energy ni kubwa. Tuna mambo ya solar, tuna mambo ya upepo, joto ardhi na kadhalika, lakini sisi miradi ambayo tunayo sasa hivi imejikita sana kwenye solar. Na nikisema sasa hivi nadhani nanielewa kwamba hatutegemei kwamba tutakaa kwenye solar tu, tutaendelea na kwingine, lakini miradi ambayo tunayo, tuna miradi ambayo inahusisha na mambo ya kilimo, agriculture, tuna miradi ambayo tunajihusisha tunasema PUE, yani productive use of energy, tunajihusisha pia na mini grid na solar home systems, tunajihusisha na mambo ya milk chilling na cold storages na vitu mbalimbali, lakini pia tunafanya mambo ya tunajihusisha na clean cooking.
Tukienda sasa kwenye miradi ya kilimo, mmejikita kwenye nini hasa?
Aha, kwa upande wa kilimo kwanza tupo Iringa na Dodoma. Hatuko limited hapo, tutaendelea kwingine, lakini kwa sasa hivi tupo mikoa hiyo na hasa tunajihusisha na wakulima wadogo, hasa wale wanaofanya kilimo cha mboga mboga na matunda kwa upande wa Iringa na Dodoma. Na tunafanya nini kwao? Sisi tunawasaidia hao ambao tayari wamesajiliwa kwenye vikundi mbalimbali tunaviita community based groups, na wakulima hawa wanaishi katika mazingira ambayo bado hawajafikiwa na umeme, na tunavyojua kabisa kilimo kinategemewa katika taifa letu. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa hawa watu kuwasaidia hasa katika umwagiliaji, kwa sababu nimesema ni wadogo wadogo na wanategemea sana umwagiliaji katika kuendesha shughuli zao za kilimo. Tunafanya nini sasa? Tunawasaidia kuwapa solar pump, tunaziita mobile solar pump, ambazo ni tofauti na hizi ambazo zipo sokoni, ni nyingi. Ya kwetu ni kwamba kama tusema neno mobile ni kama toroli ambayo inabeba solar, inamsaidia mkulima sasa aweze kumove nayo kwenda sehemu yote. Anaenda shambani, ataiweka pale, itamsaidia kupump maji kutoka kwenye water source, kumwagilia huku anapata umeme na baadaye akamaliza akaenda kuipeleka nyumbani. Lakini haitumii peke yake, ndio maana tunasema inatumiwa na kikundi cha watu, hasa wanawake. Na kwa upande wa Morogoro, I mean Dodoma tunafanya hivyo pia, na tunasaidia, tuna mitambo system za solar ambazo zinasaidia katika uchimbaji wa visima, kwa sababu inahitajika nishati itakayosaidia kuendesha zoezi zima, na nishati tunayotumia sisi ni ya solar. Kule Iringa kuna sehemu inaitwa Lupembe la Swenga ambapo tuna kikundi cha wanawake ambao ni kikundi cha watu 30, na wao wanajihusisha na kulima mboga mboga, na tangu mwanzo walikuwa hawatumii hii innovation, tusema innovation ambayo tumewapatia. Kuna tofauti kubwa kipindi hawatumii na sasa hivi. Mwanzoni walikuwa wanapata changamoto ambayo iliwalazimu kuamka saa 11 kuwahi kumwagilia, inaochosha. Tunaelewa kwamba ni kazi inachosha, lakini kwa sasa hivi hawatakiwi kuamka kama vile walivyokuwa wanaamka. Wanaamka muda mzuri, wana uhakika wa kumwagilia mashamba yao, lakini pia imewapelekea double profit. Mara ya kwanza walilazimika kutumia ndoo kumwagilia, lakini pia hata upatikanaji wa product zao ulikuwa ni ndogo. Sasa hivi wana uhakika wa kutumia teknolojia yetu ya mobile solar pump, wanaweza kumwagilia shamba kubwa. Kwa hiyo lazima utaona kwamba hata kwenye upatikanaji wa kipato umekuwa ni mzuri sasa hivi.
Vigezo sasa ni vipi ambavyo kilimo chake?
So, okay. Kwa sasa hivi nitakupa vigezo tulivyovitumia tunavyotumia katika mikoa hiyo. Tunatamani kumhudumia kila mhitaji, lakini peke yetu hatutoweza. Kwa tunachokifanya sisi narudia kwamba kuna hizi tunaziita community based Groups ambazo zinafahamika na serikali za eneo husika, na sisi tumezijuaje? Na maisha sisi tumezijua kwa serikali husika. Kwa kuna wanawake ambao wana uhitaji huo, serikali inawafahamu kwamba wanajikwamua. Kwa hiyo sisi kwa kutumia serikali hizo za mitaa na vijiji ndizo zinazotusaidia kutupa watu. Lakini pia kuna research ambayo tushaifanya tukajua uhitaji ukoje. Kwa sasa hivi hatumpi kila mmoja, lakini tuna deal na hivyo vikundi ambavyo vimekwisha sajiliwa katika maeneo hayo husika. Elico Foundation sisi ni tunataka kuisaidia Tanzania na Afrika nzima, lakini sio kila mtu. Lengo letu ni wale sasa tunaongelea wale tunasema energy deprived areas, ni wale ambao hawajafikiwa bado na grid ya taifa. Wakati sisi tunaendelea kunufaika na umeme huku mjini, kuna wenzetu ambao wanahitaji kupata huduma kama sisi, lakini tunaelewa serikali ina jitihada ya kufanya hivyo, lakini sisi kama wadau wa renewable energy tunayo nafasi yetu ndio ambayo Elico tunafanya. Kwa hiyo hatutoishia Iringa na Dodoma tu, tunajua Tanzania yetu tuna kilimo, kwa hiyo tumejipanga na tunawakaribisha wadau mbalimbali, lakini pia kwa kadri tutakavyobarikiwa na kupata donors na funders tutafika maeneo yote ambayo yana uhitaji huo kwa ya Tanzania, lakini tunaamini hata Afrika nzima. Asante.
Wanawake TV.